Kabla hujafanya huduma yoyote, hakikisha ndani yako una ile hali ya kujiachilia kwa Bwana, kusikia kwa Bwana, anataka useme nini, anataka uimbeje, anataka utumikeje. Maana ndivyo unavyoanza kutumika na ndivyo utakavyoendelea kutumika. Usifanye huduma yoyote kabla hujasikiliza Yesu anasema nini. Kwa sababu kabla ya kukuambia kwenda, nenda, anakuambia kwanza njoo. Usijaribu kutekeleza wito wa kwenda kabla yani wito wa kwenda ulimwenguni kabla hujaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nafikiri unajua hii safari sinaanza kwanza, mtu anaitwa kwa Yesu kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio wito wa kwanza. Mtu anaitwa kumpokea Yesu. Akishampokea Yesu analelewa kiroho, baadaye anatumwa kwenda kutumika. Sasa kama uliokoka kwa kuitwa kwenda kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi, huo utaratibu unaendelea maisha yako yote wa kuitwa kwa Yesu. Umeona vyema tukumbushane jambo hili, ni muhimu sana. Ukienda kwa Yesu ndipo utatumwa ukahubiri Injili, ukatumike sawasawa na huduma yako. Na utakapotumwa ukitokea kwa Yesu utapewa na nguvu zitakazoambatana nawe, lakini pia utapewa na utambulisho wa kimungu. Umeona hawa akiwaita Petro, wengine akiwaita Boanerge, anawapa utambulisho, anawapa identity ya kwake. Kwa katika huduma yoyote, katika kila ibada, tukitaka kuona divine identity, tukitaka kumuona Mungu katika ibada, lazima tuite.